Lakini leo watu kimetoka kule, kimetoka kimegaragazwa kwenye mihogo kule, alafu kinakuja mahali hapa tena kuabudu. Pumbavu! Fimbo iko wapi? Ya vipi? Ninyi viongozi mnaangalia tu. Mtu unajua kabisa katoka kwenye machakachaka kule hovyo hovyo, alafu anakuja hapa tena kuabudu, tena kuabudu. Mungu aabudiwe na wazinzi? Kama hakuna uwepo wa Bwana, marufuku kusimama hapa, rudi kaa huko. Unachafua madhabahu ya Bwana. Jihakikishe ya kwamba unaimba katika uzuri na kwa utakatifu. Sauti zenu pekee mlizozipanga, sauti ya kwanza, sauti ya 8, si sauti ya ngapi, sio tishio, sio kishawishi cha kumkonvinsi Mungu ili ashuke. Biblia inasema waliimba kwa uzuri na kwa utakatifu. Waliimba kwa uzuri na kwa utakatifu. Ambaye hakubeba, hakuvaa vazi la utakatifu, hakutakiwa madhabahuni. Hakutakiwa. Ndio maana kabla mtumishi hajasimama madhabahuni, zamu yake ilipofika alijitakasa siku 7, akafua nguo, akaoga, anapokuja mahali hapa anajua nasimama mbele ya mzee wa siku, na nikifanya vibaya hukumu juu yangu. Lakini leo watu kimetoka kule, kimetoka kimegaragazwa kwenye mihogo kule, alafu kinakuja mahali hapa tena kuabudu. Pumbavu! Fimbo iko wapi? Ya vipi? Ninyi viongozi mnaangalia tu. Mtu unajua kabisa katoka kwenye machakachaka kule hovyo hovyo, alafu anakuja hapa tena kuabudu, tena kuabudu. Mungu aabudiwe na wazinzi? Mungu aabudiwe na wachawi? Unajua kabisa umetoka kuendesha nyau, unajua kabisa usiku ulikuwa mwenyekiti wa kile kikao cha waharibifu, alafu unakuja hapo unashika maiki. Mungu, shukuruni tu kuna neema. Yaani taona tu haiwezekani. Kaichezea madhabahu ya Bwana, mnaichafua chafua madhabahu ya Bwana. Hapa ibada ya moto kama hii ilitakiwa watu wamejaa, wengine wanasema mpaka madirishani, wengine ndio wamesimama kule barabarani, tumeweka trafiki wanasaidia usalama. Lakini leo tumekuwa wachache hivi kwa sababu ya baadhi ya wanaosimama madhabahuni hawajatendea haki madhabahu, ni wachafu, wananuka. Haiwezekani, haiwezekani. Tukakubembeleza tu, tukakubembeleza tu. Sikiliza, Mungu ashawishwi na sura yako. Mungu ashawishwi na umbile lako. Mungu ashawishwi. Au unajua mimi, yani hata nikisimama tu pale madhabahuni, si unajua mimi ni namba 8. Ni hivi hata kama ungekuwa namba 700. Mungu ashawishwi na umbile lako. Viumbe wote ni wa Mungu. Ukitaka kujua basi twiga angeringa sana, na hivi yuko mrefu, anatembea kwa madaa, kwa raha zake. Sasa mbusa wewe una futi ngapi? Hata 4 hazifiki. Anakuja kulingia wimbo hapa. Pana. Wakaimba kwa uzuri na kwa utakatifu. Ukishajua umejichora hauko sawa, marufuku kuja hapa. Kaa tu huko. Mchungaji akiuliza, nani soloist wetu? Si bass wetu, si nani nani wetu? Vipi? Anambia sijisikii tu vizuri. Nani kweli hujisikii vizuri? Kwani uongo? Sema kwamba sijisikii vizuri. Akikufuatafuata nini zaidi, mwambie baba labda nikuone faraga. Na yeye akishasikia tu baba nikuone faraga, anajiongeza kwamba tayari. Marufuku kusimama madhabahuni ukiwa katika hali ya mazingira yenye kumuudhi Mungu. Unaweza kusababisha kanisa zima likapigwa. Akani alikosea peke yake na alifisha tu vazi, kanzu, ilipelekea Israeli walipigwa. Sio tu kupigwa, waliuawa. Wanapiga kura kwa njia ya maombi. Haya mabaya yametupata kwa sababu ya nani? Ndiposa wakagundua kwamba ni nani? Ni Yona. Ni Yona. Kwa nini tukubali kupigwa wakati umeshakuona huko ngurumbili? Hakuna. Moto wa madhabahu utunzwe. Moto wa madhabahu ni nguvu ya Mungu katikati ya waaminio. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Moto wa madhabahu ni nguvu ya Mungu katikati ya waaminio. Tunahitaji tumuone Mungu hapa kwa viwango vipya. Yaani potelea hata kama nitasoma mstari mmoja hapo tukaingia kwenye maombi, uwepo wa Bwana ushuke, kuliko nihubiri mjasho nitoke, lakini kinachoendelea hakuna. We Twende namba gani? Namba 2. Moto wa madhabahu ni udhihirisho wa uwepo wake Mungu katika kuwahudumia watu wake. Narudia. Moto wa madhabahu ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu katika kuwahudumia watu wake. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 13. Uwepo wa Bwana katika kutuhudumia hapa madhabahuni tuone, tusiuhisi, tuone. Mungu wetu ni Mungu anayejidhihirisha, ni Mungu anayejifunua. Leo matendo makuu ya Mungu yako wapi? Twende namba 3. Moto wa madhabahu ni utambulisho wa Mungu asiyefananishwa, Mungu asiyelinganishwa. Namba 3, moto wa madhabahu ni utambulisho wa Mungu asiyefananishwa au Mungu asiyelinganishwa. Waibrania 12:29. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu atusaidie. Moto wa madhabahu ni utambulisho wa Mungu asiyefananishwa, asiyelinganishwa. Waibrania 12:29. Ni moto. Lakini leo hii madhabahu zimekuwa mafiga yasiyo na moto. Madhabahu zimekuwa mafiga yasiyo na moto. Narudia, madhabahu nyingi leo zimekuwa mafiga, ni jiko lisilo na moto, ni mkaa uliozima, ni kuni zilizozima, zimezima, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoendelea. Ndio maana ni rahisi kuvamiwa na mapepo, ndio maana ni rahisi kuangalia picha za ngono. Nani ananiona? Nani ananiona? Mjinga. Si unajua, si unayaangalia, si unayaona? Madhabahu nyingi zimekuwa majiko yaliyozima, mafiga yaliyozima, kuni zisizo na moto, washirika wasio na moto. Unaweza ukafika wakati hata mnaogopa wachawi. Hey, kale ni kachawi kale. Hey, kaa vizuri. Kata kubinua. Umbinue nani? Umbinue nani? Eti unataka kumbinua nani? Haleluya. Unajua mingine hatusemagi tu. Juzi. Juzi tukishinda jana. Juzi. Kasitukia tu pa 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 pa. Sema na Kigoma mpo. Na Kigoma mpo. Kama na Kigoma mpo, na mimi wa Kristo nipo. Nikwambia karibuni. Hapa. Nikwambia karibuni. Vingine tu sio vya kushuhudia shuhudia. Ni mambo ya kitoto. Mambo ya uchawi ni mambo ya kitoto. Kama ni shule, ni ile zamani ilikuwa inaitwa shule ya vidudu. Leo mnaita nini? Shule zamani ilikuwa inaitwa shule ya vidudu. Leo inaitwa nini?
Daycare.
Yeah?
Daycare.
Chekechea. Mchawi ni mtoto wa chekechea. Uko hapa mchawi? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Yaani nakutamani laiti ungenyosha mkono. Wow, ningekubeba na mgongoni. Nakutaka. Na hiyo tendo uliona naitaka hiyo tenda. Kwa akatokea tu kijinga jinga, akatokea tu. Akatokea tu. Niambia karibu. Karibu. Unafikiri majiko yote ni ya kwenda unadhani kuni zote zimeshazimika? Zingine bado zina moto. Bado zina moto. Inakuwaje? Nikamwambia sasa, kwa kuwa umeshindwa, yani dakika ni kubwa, futika. Futika. Unajua mchawi, mchawi msikie. Mtaa wa pili, mchawi msikie, pengine katika ulimwengu wa roho akitokea. Wakati yule dada nimemaliza semina asubuhi, najiandaa kwenda kwenye mkutano jioni. Ndiposa akasema, baba, nimeamua kujisalimisha, nimeamua kuokoka. Nikamwambia okay, haina shida. Tukakaa naye. Sasa nikijua aniambie tu, akaniambia sasa nyumbani nina mzigo. Ni binti wa kazi. Unapopata binti wa kazi muombe. Unaweza kufikiri umepata binti wa kazi kukusaidia, kumbe wewe ndio mfanyakazi. Unaamka ikifika saa 8 kana kuamsha, kana kusimamia deki, pika chai, tandika sufuria. Alafu baadaye kwenye saa 10 hivi kana kurudisha. Unaenda unalala.
Hoi. Hoi uko taabani. Asubuhi umechemsha chai wewe mwenyewe, umesukuma chapati, kila kitu, alafu na umeweka mezani, alafu kana kuja kukuamsha. Mama, mbona leo umechelewa kuamka jamani? Utachelewa kazini mama. Uko hoi. Maana umedeki nyumba yote mpaka chooni. Alafu na asante, asante mwanangu umenisaidia. Yaani kwa usingizi kamili. Yaani nimechoka kweli, nimechoka. Yaani pole mama. Basi wewe unaamka pale, mama watu haraka haraka unaingia bafuni, unajimwagia maji haraka haraka. Siku hiyo hautajipaka hata mafuta yote. Umeshachelewa. Unaingia mezani pale. Mama karibu, mama karibu, maji ya kunawa. Wakati uliyachemsha wewe mwenyewe. Ulijichemshia. Unamaliza kula. Haya mama, kazi njema, tutaonana jioni. Unaenda kazini mama watu, uko hoi. Baba naye yuko hoi. Maana amefagia uwanja wote. Alafu leo mnataka kumdekeza mchawi aingie hata kanisani. Mimi hamna. Mimi hamna. Sasa yule binti ananiambia kuna mzigo, nikamwambia twende. Tukaenda. Sio ndoto, live. Tukaingia. Tukamkuta mama mwenye nyumba amekaa kama ulivyokaa hivi na familia yake. Sio walikuwa wanaongea nini, wanaangalia TV. Na nyinyi mnaoangalia TV, mnaangalia tu TV mamichezo kijinga kijinga. Wekeni channel za dini, sikilizeni hata kwaya, sikilizeni mahubiri. Tukaingia, nikamwambia sasa tukifika hakuna kusalimia. Chumbani chukua mzigo alafu tunaondoka. Sawa sawa baba. Alikofika kakazama chumbani. Zama chumbani namna hii. Kachukua ule mzigo. Kikapu kikubwa kakafunika tu mkanga namna hii. Kaona kakatoka. Kaambia vipi tayari? Akasema ndio. Macho yameshakuwa mekundu kama kameweka pilipili. Sasa nainuka hivi. Baba mchungaji, mbona mnaondoka? Kwa hiyo nikamwambia tutarudi baadaye. Tukaondoka. Tukafika kanisani, kanisa kubwa. Tukamkuta mchungaji wa kanisa. Yule binti ule mkoba, kile kikapu akamwaga, akavimwaga chini. Ndugu yangu, mimi nikushauri tu, okoka kikweli kweli. Acha ile kujilokolesha lile. Yaani okoka kikweli kweli. Katika kuchambua chambua, ndiye binti, hii nini? Hii ni sehemu ya kiume. Ulikata. Ya, wanaume, yani mtumikieni Mungu. Mkileta za kuleta mtakatwa. Acha. Yani mwili unasisimka. Mwili unasisimka lakini ndio naona. Binti nini? Ulimi wa mtu. Ai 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 ai. Na ili titi la mwanamke. Vituko. Vituko. Okay, inakuwaje? Sasa nikamwambia baada ya maelezo tukavichome. Nikaitisha petroli tuje tuvilipue. Akasema ngoja kwanza baba, ule mzambaro umeshaona ule? Nikamwambia ndio. Pale kuna mzigo mwingine. Nikamwambia mwanangu, turudi tena. Mzigo gani? Sasa hapo ndipo aliponichosha. Akanambia simba. Simba? Binti unasemaje? Akasema baba, kwenye mzambaro pale pana simba wangu. Sasa simba kiukweli nilikuwa bado sijawahi kumuona live. Ila namuona tu kwenye TV anapofanya zile harakati zake porini kule. Sasa leo hii mchana saa 7 uniambie tumfuate simba. Nikaona binti labda haelewi vizuri. Sikiliza binti, nafikiri huu tuchome mzigo. Anasema ndio, lakini tufuate na ule pale. Nawe umesema nini? Akasema simba. Karudia kama mara tatu mara nne. Sasa akisema hivyo simba, kijana wangu mchukua kamera video kama huyu anaendelea kurekodi. Sema sasa leo nikageuka kuangalia mlangoni namna ya kutoka. Simba ni kitu kingine tofauti. Na tusipimane imani kwenye simba. Nilichofanya, akagundua kwamba nimesha sita kwenda kwenye mzambarao mchana kumchukua simba. Nimesha sita. Sasa tumetazamana naye hivi. Hivi hivi. Akaniambia, sasa baba, hata hapa naweza nikamuita. Nikasema, mchana huu umuite. Anaweza akaja mkanisani. Akasema, eh. Nikasema, Mungu.
Hii hatia naomba unisamee, ya kuitiwa simba mchana. Sasa aliposema tu hata humu kanisani naweza nikamuita akaja hapa, mchungaji mwenyeji mlango kadogo kama akaanza kuondoka polepole hivi, polepole hivi, anaenda. Kijana wangu aliyekuwa anachukua kamera video naye akaanza kuchukua, alafu anarudi kwenye mlango mkubwa hivi, anarudi kwenye mlango mkubwa hivi. Sasa nikabaki peke yangu mimi na binti. Sauti inaniambia ukiogopa kuanzia leo sitakutumia. Nikasema Mungu, kwa simba unanipima imani kwa simba. Yaani sasa kukumbuka kwamba nani yule Danieli aliwahi kuokolewa na Mungu kwenye midomo ya simba. Yaani hilo halipo, sikumbuki. Yaani vyote vimezima. Kukumbuka kwamba hata Mishaeli, Anania na Azaria walisalimika kwenye tanuru ya moto. Yaani vyote vimeshapotea. Naangalia kwenye mzambarau. Sasa anasema hata hapa namuita. Sasa mara ya pili sauti ikanena, ukiogopa sitakutumia tena. Nikainua macho juu, Mungu, simba. Sile mara ya tatu nikasema basi liwalo na liwe. Kama nimeandikiwa kufa, kuondoka duniani kwa staili ya simba. Sasa nikamwambia binti, mwite. Nikakaa hivi hivi, nikamwambia mwite. Sasa namwangalia sasa, yani jicho dodo. Nimetoa jicho la kutosha na la woga woga lipo humo humo. Yani nawaza hivi akitokea hapa itakuwaje? Nikamwambia haya, mwite, mwite. Aliinua macho juu. Yani ili leupe, ili leusi lilipotea, likabaki tu leupe hivi. Na angalia usoni. Yani ni mbaya, mchawi ni mbaya. Akaanza kuanga pale, akaongea maneno. Dakika mbili ni nyingi, nimekaa hivi. Yeye hapa hivi. Akanambia, huyu hapa ameshafika. Nikamwambia yuko wapi? Akasema nyuma, nyuma yako hapa. Nikamwambia ni hivi. Bila ongea wewe unacheka, lakini mwenzio kilinipata. Nikamwambia ni hivi, nyuma sigeuki. Hivi hivi nikamwambia binti, nyuma sigeuki. Ni hivi, mwambie atoke nyuma aje katikati hapa, kati ya mimi na wewe. Baba ameshafika. Nikamwambia sawa, yeye afike tu, ila mwambie aje huku mbele, mimi nyuma sigeuki. Nikakataa kugeuka nyuma. Ile tunabishana kwamba sigeuki nyuma inakuwaje na vipi? Kikatokea kikosi katika ulimwengu wa roho. Akaja bibi yake na wale wanachama wakaja wakamchukua, wakaondoka naye. Akaniambia baba, wamekuja wamemchukua na wameshampeleka. Nikamwambia wamemrudisha kwenye mzambarau. Sasa wameshampeleka. Sasa kukubali kwamba nigeuke niangalie kama ameshaondoka hajaondoka, madam sikumuona sina haja naye. Ikabidi niende mbele yake tulingane, alafu niangalie huku, maana nisije nikageuka nikampa kisogo, yeye akageuka kuwa simba akanirarua akanifanya kunifanya. Mungu atusaidie. Kanisa Bwana atusaidie. Sasa baadaye ndo nahojiana naye, hivi binti ni kweli alikuja mwenyewe au? Akasema yule ni simba nilipewa na bibi yangu, huwa anatembea naye kila ninapoenda. Nikamwambia wewe si binti wa kazi? Kila ninapoenda nikiomba ajira na kuwa naye. Nikamwambia anakula nini? Akasema anakula kile ninachokipika. Ni nani huyo? Akasema ni msukule wa kiume niliyepewa, ndiye simba wa kunilinda. Kwa hiyo binti uliniletea msukule hapa. Kanisa Bwana sasa. Ana dini, ana dini, anaabudu, anaimba na kuimba, anatoa na sadaka. Ni hivi, sadaka yako bila utakatifu, maombi yako bila utakatifu ni kelele mbele za Mungu wa mbinguni. Badilika leo, okoka leo, moto wake ndani yako, moto wa Kristo, na usizimike. Na zaidi ya yote kwenye madhabahu hii, haleluya, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, mama simama, kwenye madhabahu hii moto na wake, sisi tuendelee kuchochea wala usizimike.
Tumuombee yaliyo heri, tumuombee amani, tumuombee baraka. Inawezekana ni mjomba wako, inawezekana ni mdogo wako, lakini wakisimama hivi, hapa hakuna cha mjomba, hakuna cha mamdogo, hapa wamesimama ni madhabahu ya Mungu wa mbinguni ambayo ndani ina moto. Mimi na wewe tuendelee kuchochea kwa matendo mema, kwa kuwaombea na kuwategemeza kwa kila lililo jema, na tufanye hivyo kwa kutunza moto madhabahu ya Bwana. Huna budi kubarikiwa, na naomba ubarikiwe kwa jina la Yesu, naomba ubarikiwe kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili, chapa makofi kwa Yesu Kristo. Mnaweza kukaa. Mchungaji anaweza akaishi maisha sio yake kwa sababu wachochea kuni za madhabahuni hawapo. Ni rahisi kumsema vibaya, ni rahisi kumsengenya, ni rahisi kumuinukia, ni rahisi. Unaweza ukawa connected na watu wa kule nje. Wewe unafikiri watu wanampenda? Sio watu wanampenda. Nataka nikwambie hata kuna na wachungaji hawampendi. Wanamuonea wivu. Vijana leo wanasema wanamuonea gele kukaa kwenye kanisa kama hili, kukaa kwenye jengo kama hili. Hawamtaki, wanatamani hata leo aondoke. Hasa na wewe unaweza ukasikiliza maneno ya wakule nje. Kwa kweli hata mimi nilisikia. Kwa kweli hata mimi Mungu alinionyesha. Ulionyesha nini wewe? Hii ni madhabahu ya Bwana. Chochea yaliyo mema. Chochea yaliyo mema, muombee, mtegemeze, mshauri. Wahi ibadani, funga, omba, kesha. Huko ndiko kuchochea moto katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Na nyie wanguruka vivyo hivyo, chocheeni, chocheeni moto. Chocheeni moto. Sasa mchungaji mwenyewe kwanza mdogo mdogo huyu. Yaani jamani, huu wito huu. Kuna watu waliitwa kwanza kutumika wakiwa na miaka 8. Mungu anaweza akamtumia awaye yoyote vile apendavyo yeye. Haangalii umri, haangalii elimu, haangalii nini. Sasa unapomwangalia sikale kamchungaji ketu, yani kamchungaji. Yani kama ni ujinga, yani uliyepitiliza. Na laiti tu ungenyosha mkono kwamba mimi ndiye wa hivyo, alafu nikakukongoli kidogo akili zikaingia. Haleluya tena. Mungu atusaidie. Kumbuka nimesema moto wa madhabahu ni utambulisho wa Mungu asiyefananishwa, Mungu asiyelinganishwa, si ndio? Moto wa madhabahu ni mamlaka ya Mungu. Moto wa madhabahu ni mamlaka ya Mungu. Luka 10:17 hadi 20. Luka 10:17 hadi 20. Moto wa madhabahu ni mamlaka ya Mungu. Ni mamlaka ya Mungu. Ni mamlaka ya Mungu. Ni mamlaka ya Mungu. Sasa ndani, kwa sababu moto wa Mungu upo, moto wa Mungu upo. Ni mfano, ni mfano. Kuna kitu kinaitwa volcano. Volcano ambayo inaweza yakalipuka tu namna hii. Volcano ikilipuka, hey kanisa, volcano ikilipuka, hata kama kuna mlima kama ule, ikipita hivi, yani ule mlima hauoni. Hakuna cha mawe, hakuna cha mwamba, hakuna volcano yani pote panakuwa chepe teke teke. Volcano imepita. Volcano imepita. Ule mlima unashuka na panakuwa na bonde. Huoni cha mlima tena. Nini? Volcano imepita. Sasa ndani kuna moto wa Mungu ulio mkali zaidi ya volcano hiyo ninayosema. Sasa kama kuna mlima wa mabaya ya wayo yoyote, Mungu akija ndani ya mtumishi ambaye ni volcano inayotembea, ambaye ni volcano inayotembea, kama ndani yako alishakutengenezea mlima wa magonjwa, ruhusu volcano, nguvu ya Mungu ifike mahali pale, ile milima lazima yote iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Na hata jioni ya leo tunasema milima ya magonjwa, laana, balaa, mikosi viondoke kwa jina la Yesu. Kwa nini? Iko nguvu ndani ya mtumishi, moto ndani ya mtumishi unaoteketeza kiwacho chochote cha shetani. Kwa huna sababu ya kumsema vibaya, huna sababu ya kumuinukia, huna sababu ya kumuona, kumlinganisha kama na wengine. Kwa jinsi ya mwili unaweza kumuona kama na wengine, lakini ndani, moto uliomo ndani ni zaidi ya ule moto unaoitwa nini? Volcano. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ndivyo alivyo mtumishi. Sasa wengi wamejilaani, wamejiingiza kwenye volcano wakateketezwa. Ndio maana mambo yao hayaendelei, ndio maana mambo yao hawafanikiwi, ndio maana hakuna kutoboa. Watafanya kazi kubwa kama tembo, mapato kama mende, hakuna kuendelea. Nini? Walicheza na moto wa madhabahu. Usiuchezee, badala yake chochea uendelee kwa ajili ya msaada wako, uendelee kwa ajili ya baraka yako, Uendelee kwa ajili ya uponyaji wako, uendelee kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Tusemage amina, tusemage amina. Inua mikono miwili, chapa makofi na vigelegele ya sifa kwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Naitwa Jessica Spendi, angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.